Miezi michache baada ya kutiwa korokoroni, mbunge wa Sirisia John Waluke ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 akisubiri kusikizwa kwa rufaa iliyowasilishwa. Waluke alikuwa amepingwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa katika sakata ya shilingi milioni 313 ya mahindi katika Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB. Majaji wa mahakama ya rufaa Asike Makhandia, Sankale Ole Kantai na Grace Ngenye walisema mbunge huyo ana njia mbadala ya kulipa bondi ya shilingi milioni 20 akisubiri kuamuliwa kwa rufaa yake. Waluke kupitia kwa mawakili wake Otiende Amolo na Elisha Ongoya alikuwa amewaambia majaji wa mahakama ya rufaa kwamba shilingi milioni 313 zilizounda msingi wa hukumu yake zililipwa kihalali. Walisema rufaa yao ina nafasi kubwa ya kufaulu kwani pesa hizo zililipwa kihalali kufuatia tuzo ya usuluhishi ambayo ilithibitishwa na mahakama ya juu dhidi ya NCPB kwa kukiuka kandarasi. Maagizo ya msuluhishi hayajawekwa kando, lakini NCPB iliwasilisha rufaa ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa mahakama ya rufaa tangu 2012. Mawakili wa Waluke pia waliteta kuwa mteja wao anadaiwa shilingi milioni 600, lakini walilipa nusu tu ya pesa hizo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika nyongeza ameitaka mahakama ya rufaa kutompa Waluke dhamana. DPP kupitia kwake Alexander Muteti aliwaambia majaji wa mahakama ya rufaa Asike Makhandia, Sankale Ole Kantai na Grace Ngenye kwamba Waluke anafaa kusalia gerezani kwani ameshindwa kushawishi mahakama kuhusu hali za kipekee zilizopo ambazo mahakama inaweza kuzingatia ili ombi lake la dhamana liruhusiwe. DPP aliteta kuwa Waluke alipatikana na hatia ipasavyo na kuhukumiwa na haijathibitishwa kwamba rufaa yake pia huenda ikafaulu.